إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Ijumaa iliyopita, ikhwatal iman, tulitoa nasaha kwa mabarobaro umuman, tukaelezea aqwalul ulama kwenye nasaha zao kwa mabarobaro na fiqhi ya Qur'ani na ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye umuhimu wa barobaro katika mujtama wetu wa Kiislamu. Khutba yangu ya leo ningependa tukumbushane jambo ambalo halina budi kila mmoja litamfikia. Ningependa tukumbushane jambo ambalo halina budi kila mmoja litamfikia. Ala wa huwa almautu, jambo lenyewe linajulikana kama mauti. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi aliitoa Imamu Tirmidhi wa Nasai wa Ibn Majah wa Ahmad fi musnadihi wa Ibn Hibban na Muhammad Nasiruddin Al-Albani akaisahihisha hii hadithi katika kitabu chake Sahihul Jami. Kwa hiyo ni hadithi hii haina mushkili ndugu zangu katika imani. Mtume asema akthiru dhikra hadhimi ladhati, kithirisheni sana sana kukumbuka hadhimi ladhati. Na hadhimi ladhati, Muhammad Saleh Uthaymeen katika Fathu Dhil Jalali wal Ikram kwenye kusherehesha hii hadithi asema alhadhimu bimaana alqati walladhati ay ladhaidhu dunya. Kwa hiyo maana hadithi itakuwa akthiru dhikra hadhimi ladhati, kithirisheni sana kukumbuka jambo ambalo lakata starehe za dunia. Kisha Mtume akatutajia jambo lenyewe kwamba ni almautu. Suala liko kwenye vipi mtu akumbuka mauti, na mtu akifanya yapi ndo huambiwa huyu amekumbuka mauti. Waheshimiwa wanazuoni wasema wa dhikrul mauti laysa maanahu an naqula inna fulana minan nasi qad mata. Maana ya kukumbuka mauti haimaanishi kwamba ni mtu kusema tu mtu fulani amekufa, kwa kuwa ukisema hivyo ndo ukahesabiwa kwamba wewe umekumbuka mauti. Wanazuoni wasema kalla, hii haihesabiwi kwamba wewe umekumbuka mauti. Wa innama dhikrul mauti, lakini maana ya mtu kukumbuka mauti, an nasta'idda lilmauti, ni mtu ajiandae na mauti. Wa an na'mala lilmauti, afanye mema kwa ajili ya mauti. Wa an naghrisa fi hadhihi dunya, atume katika dunia hii, lima ba'da almauti, kwa mambo ambayo yatamfaa yeye baada ya kuwa ashakufa. Ukipeleleza ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia. Mshairi asema inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyi watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Inna lillahi ibadan futana, hakika Mwenyezi Mungu anawaja waekevu, Mwenyezi Mungu anawaja wenye akili. Talaqu dunya, waja hawa waliiacha dunia. Limadha? Wakhafu alfitana, Kwa sababu ya kuogopa fitna zilizo katika hii dunia. Nadharu fiha, walitazama hii dunia itakiwavyo. Falamma alimu, walipojua, annaha, kwamba hii dunia, laysat lihayyi watana, si pahali pa mtu kukaa, jaaluha lujjatan, wakaifanya ni kama mawimbi ya bahari. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, wakafanya amali njema ndicho kipando cha kuwafikisha wao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini wema hawa walikuwa na msimamo huu? Hawa walichukua msimamo huu na wakafanya haya kwa sababu walijua annal mauta haqqun, walijua kwamba mauti ni haki. Suala, sisi twajua kwamba mauti ni haki? Jawabu iko wazi. Jawabu ni kwamba twajua, lakini tumeghafilika. Maadamu tumeghafilika, huwa hapana budi tukumbushwe, na tukikumbushwa tukubali kukumbuka, watu warudi nyuma. Almautu haqqun, ikhwata aliman, mauti ni haki. Wasamahu Allahu fil Qur'ani bilhaqi, na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani tukufu akayaita mauti kwa jina la haki. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema katika 19 suratu Qaf, wajaat sakratul mauti bilhaq, na yakaja na ukaja uchungu wa mauti kwa haki. Kwa maana ni haki wewe ufikiwe na mauti, kama alivyosema Mtume katika hadithi sahihi, almautu haqqun, mauti ni haki, waljannatu haqqun, na pepo ni haki, wannaru haqqun, na moto vile vile ni haki. Kwa maana mauti lazima yatamfikia kila mtu. Dhalika, kisha Mungu asema hilo la mauti, ma kunta minhu tahid, ndilo ambalo wewe ulikuwa ukilikimbia. Lakini jiulize kwamba mauti yakimbilika? Na hata ukafanyaje, ikhwatal iman, huwezi kukimbia mauti. Qul, sema Muhammad, innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, hakika mauti ambao nyinyi mwayakimbia hapana budi tu yatawafika. Kwenye aya nyingine Mungu akasema aina ma takunu, popote pale mulipo, yudrikumul mautu, mauti yatawafikia, walau kuntum fi burujin mushayyad, hata kama mko kwenye ngome madhubuti mkawa mwakimbia mauti, lakini hapana budi shekhe, mauti kila mtu yatamfikia. Lidhalika haqqun annaka tamutu, ikhwatal iman, ni haki wewe utakufa. Wallahu hayyun la yamutu, na Mwenyezi Mungu ni hai wala hatokufa. Walhaqu, na ni haki vile vile, antara inda mautika, uone wakati wa kifo chako, malaikatu rahma, malaika wa rehma, au malaikatul adhabi, ama malaika wa adhabi. Walhaqu, na ni haki vile vile, an yakuna qabruka, kaburi lako liwe ni raudhatun min riyadhil janna, ni kiwanja katika kiwanja cha peponi, au hufratun, ama liwe ni shimo, min hufari nari, katika mashimo ya motoni. Haya yatamfika kila mmoja wetu. Kwenye kuzikwa kwako lazima kaburi liwe ni shimo la moto ama liwe ni kiwanja katika kiwanja cha peponi. Na kwenye kufa kwako lazima uone malaikatu rahma na malaikatul adhab. Ndipo pale umelala kitandani, fahamu zaingia zikitoka na watu wamekuzunguka, huwa pale ushaiona ile picture, wewe waenda wapi, na watu wakwambia qul la ilaha illa Allah, qul la ilaha illa Allah, lakini wewe huko. Wengine wasema mpatieni maji, pengine ana kiu. Ukipewa maji ikawa yatoka. Limadha? Kwa sababu ushaandikiwa kuanzia kwenye tumbo la mamako ya kwamba pipa zako za maji ni tano, na maadamu ushamaliza, ndipo pale unapopawa chatoka, kwa sababu si uadilifu wewe maji yapite na tayari resheni yako ishakwisha. Lidhalika, maadamu resheni yako ishakwisha, lazima kina unachopawa kitoke. Lidhalika, watu watakiwa watie akili kwamba haya na hii ni stage hii na ni wakati huu, ikhwatal iman, utamfika kila mmoja wetu. Lidhalika, tukikumbushwa lazima tutie akili.
Kumbuka ewe mtu mzima, na ukumbuke ewe barobaro, na ukumbuke ewe kiongozi, na ukumbuke ewe tajiri. Kumbuka maskini, na ufahamu ya kwamba kullu bakin, kila mwenye kulia, fasayubka, kuna siku naye ataliliwa. Na kila mwenye kutangaza vifo, kuna siku atatangaziwa kifo chake. Na kila mwenye kutajwa, kuna siku atasahauliwa. Laisa ghaira Allahi yabqa, hakuna atakayebaki isipokuwa ni Mungu. Man ala, anayejifanya yuko juu, fallahu a'la, basi Mungu yuko juu zaidi. Mshairi asema, aya abdun kam yalqaka rabbuka asiya harisan ala dunya walilmauti nasiya anasita liqaa Allahi wallahdi wathara wa yawman abusan tashibu fihi nawasiya idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan walau kana kasiya wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbih wala khayran fi man kana lillahi asiya walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Asema mshairi, aya abdun, ewe mja, kam yalqaka rabbuka asiya, ni mara ngapi Mola wako akukuta wewe uko kwenye madhambi? Kam marra, mara ngapi? Bila shaka ni mara nyingi. Usiende mbali, juzi tu Waislamu wamejitokeza kwa mapambo kishindo ndio kusherekea mwaka mpya. Na tulielezea hapa katika khutba zilizopita kwamba hufai wewe kusherehekea mwaka mpya. Wacha mwaka mpya kwa wasiokuwa Waislamu, mwaka mpya wa Kiislamu haswa hufai kusherekea. Na tukatoa aqwalul ulama na kibaru udhu hayati, lakini yale yale tu, kila mmoja huendea na yake. Ikiwa mwaka wako wa Kiislamu hufai kusherekea, je, kwa wasiokuwa Waislamu itakuwa ni mimbabi aula? Lakini watu wakajitokeza hivyo hivyo kwa magari na kwa machafu yote, wakaenda wakafanya machafu, wenye kwenda maklabu, wenye kwenda mabaharini kwenye uzinifu. Angalia Mwenyezi Mungu alivyo mtaratibu. Watu wameingia kwenye bahari huogelea mwaka mpya, wengine wakawa wasafiri, wamesahau ya kwamba ni amri tu yatoka mbingu ya saba ya kwamba bahari malizana na hawa jamaa. Watu wamesahau, wamesahau kabisa. Mukasafiri, na pengine Mungu akakupa testi kidogo tu, upepo ukavuma, mlichopanda kikawa cha yumba yumba, ikawa mumetoa mato. La ilaha illa Allah. Wale wa kwetu watasema mtume nasimama. Mtume hasimami, huko Madina amekufa. Mtume hasimami. Mbona unataka kumsimamisha mtume kabla siku zake? Mtume atasimama siku ya Kiyama, yauma yunfakhu fi sur. Mungu akitoa testi hiyo, baadaye kisha bahari ikawa shwari kabisa, kama alivyosema Mungu, wa idha massakum dhurru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah, munapopatikana na matatizo katika bahari hamuoni mwingine wa kumuomba isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu. Falamma najakum, akiwaokoa Mwenyezi Mungu, a'radtum, nyinyi mwarudi pale pale. Kwa nini? Wakana al-insanu kafura, kwa sababu mwanadamu hii ni tabia yake. Umemuomba Mwenyezi Mungu, ya Allah ya Rahman, hukubakisha, Mungu akakuitikia, haya sawa, mambo yakawa shwari. Ukipata bandari warudi kule kule, kisha ukija ukawa wajisifu, tulienjoy bwana, ni namna gani, hata haifai kusherekea, tulienjoy kweli kweli, ukajiona ni hudari. Lakini jiulize, ni hudari ukweli? Hapana. Mungu asema wa umli lahum, wape muda wafanye watakayo, inna kaidi, inna kaidi matin. Lidhalika kam yalqaka rabbuka asiya, mara ngapi Mola wako akukuta wewe uko kwenye maasi tena mazito mazito. Harisan ala dunia, unapupa la kutafuta dunia. Walilmauti nasia, mauti ikawa umeyasahau. Ndio tabia mwanadamu hii, akisha kushika kwamba mimi nataka dunia, jambo lolote husahau. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, yamewashughulisha nyinyi maisha ya dunia na kukusanya pesa na watoto mpaka mtatio makaburini, nyinyi bado tu mko kwenye pesa. Mshairi akwambia anasita liqaa Allahi, Umesahau kwamba wewe utakutana na Mola wako. Walahdi wathara, ukasahau na ule mwanandani utakaowekwa ndani. Wathara, vile vile ukasahau na mchanga utakaofinikwa. Haya yote umesahau. Wa yauman abusa, ukasahau na siku ya Kiyama, tashibu fihi nawasia, ambao watu watatoka nyele nyeupe, kama alivyosema Mungu katika Suratul Muzammil, fakaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba, siku ambayo mtoto mdogo atatokwa na nywele nyeupe. As-samau munfatirun bihi, mbingu zitapasuka kwa sababu ya siku hii. Kana wa'duhu maf'ula, ahdi ya Mola wako kwenye hili la kusimama kiyama hapana budi litasimama. Kisha Mungu asema inna hadhihi tadhkira, huu ni ukumbusho ndugu zangu. Faman shaa, atakaye huu ukumbusho, ittakhadha ila rabbihi sabila, atafanya mambo mema ambayo ni barabara ya kumfikisha yeye kwa nani? Kwa Mola wake, kama Mungu alivyowasifu wema kwa kusema inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Hawa ni wema, ikhwatal iman. Sisi twaiogopa siku ambayo ni nzito, tutasimamishwa mbele ya Jalla fi ula. Walipoogopa Mungu akawaambiaje? Mungu asema fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, Mungu akawaepushia shari za siku hiyo. Walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru, akawalipa wao kwa sababu ya kusubiri, jannatan wa harira, pepo na mavazi yao ni hariri. Kwenye pepo hiyo muttakiina fiha ala al-araik, watakuwa wamekaa katika viti vya enzi. La yarauna fiha shamsan wala zamharira, hawatoona jua wala hawatoona baridi kali. Kwa nini hao wakafanywa hivi? Sisi si waja wa Mungu? Ama hao peke yake ndio wafaa kufanywa hivi? Sote ni waja wa Mungu, lakini kwa kuwa tumeghafilika, tukikumbushwa, tukikumbuka na tukirudi nyuma, bila shaka Mwenyezi Mungu atatutia katika grupu hili. Ikhwatal iman, mshairi asema idhal mar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa, ikiwa mtu hakuvaa vazi la uchamungu, tajarrada uriana, hugeuka akawa uchi, walau kana kasia, hata kama amevaa nguo lakini waambiwa huyo yuko uchi. Wa khairu libasi almar'i, vazi bora la mtu, ta'atu rabbihi, ni kule yeye kumtii Mola wake. Elewa ya kwamba wala khairan, hana khairi fi man kana lillahi asiya, kwa mtu ambaye amekuwa kwa Mola wake ni mwenye kumwasi, mtu huyo hana khairi. Kisha mshairi asema walau kanati dunya tadumu li ahliha, ingelikuwa hii dunia ni yenye kudumu kwa watu wake, lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, mtume wa Mwenyezi Mungu mpaka sasa angekuwa hai na angekuwa mwenye kubakia. Jiuliza, fa aina huwa rasulullah? Qad mat, amekufa. Mtume amekufa. Na hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtangazia na mapema, faqala lahu wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda. Muhammad, hatukumjalia kiumbe chochote kwenye ardhi hii kukaa milele. Kwa hivyo afa in mitta, ikiwa wewe Muhammad utakufa, fahumul khaliduna, hawa waliobakia ndio watakaa hai? Haliwezekani. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ikhwatal iman itaonja mauti. Wa kullu shay'in halikun illa wajha, na kila kilichoko kwenye ardhi hii kitaondoka isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wa kullu man alaiha fan, kila aliyeko katika mgongo wa ardhi hii atamalizika. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, atakayebakia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatal iman, Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani tukufu ametoa challenge chungu nzima. Kwenye challenge hizi wanazuoni wakwambia, walakin almautu, mauti huwa tahaddi al-a'zam, ndiyo challenge kubwa aliyoitoa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwa watu wote, kwa maraisi, kwa makamu wa raisi, kwa wabunge, kwa maseneta, kwa magavana, mpaka masungusungu, kwa mashehe, kwa wasiokuwa mashehe, kwa matajiri, kwa wasiokuwa matajiri, kwa waume, kwa wanawake, kwa wazee na kwa vijana. Mungu asema qul, sema Muhammad, fadra'u an anfusikumul mauta, Jiepusheni nafsi yenu mauti, in kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi wa kweli. Kwa maana ikiwa kifo kimekufikia, fanya juhudi zako zote, tumia mbinu zako zote ili hichi kifo kisikufikie wewe. Bila shaka haliwezekani. Walihadha, kwa sababu hii, ikhwatal iman, lamma maridha Abu Bakar, Abu Bakar alipokuwa mgonjwa, washtadda alayhi almarad, maradhi yakamzidia, aradha alayhi abnauhu, watoto wake wakataka an yatuhu bitabibin, wamletee baba yao daktari amtibu. Fa aba radhiyallahu anhu, Abu Bakar akalikataa hili. Falamma nazala bihi almaut washtadda alayhi sakarat, mauti yalipomzidi Abu Bakar radhiyallahu anhu, sarakha biabnaihi, alipiga kelele kuwaita watoto wake. Waqala lahum, akasema kuambia wao, aina tabibukum, yuko wapi daktari wenu? Hapa tusielewe makosa kwamba pengine Abu Bakar ameona yuwafa ndio sasa ataka daktari. Hapana, asema aina tabibukum, yuko wapi daktari wenu? Ehe, watakumfanyeje? Asema liyaruddaha alayya in kana sadiqa, nataka tu anirudishie hii roho ikiwa yeye ni mkweli. Suala lawezekana? Haliwezekani. Qala taala falaula idha balaghatil hulqum, waonaje wakati ambapo roho imefika kwenye koo? Sasa hapa tasawar ikhwatal imani ya kwamba ni wewe ndiyo umelazwa kwenye kitanda na roho ishafika hulqum. Mungu asema wa antum hina idhin tandhurun, na nyinyi muko pale mwatizama tu yule mwenzenu anavokata roho. Wa nahnu aqrabu ilayhi, sisi tuko karibu na yule anayekata roho, walakin la tubsiruna, lakini nyinyi hamutuoni. Falaula in kuntum ghaira madinin, ikiwa nyinyi hamuko katika mamlaka yangu, tarjiunaha, basi regesheni hiyo roho, in kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi wa kweli, regesheni hiyo roho. Haliwezekani. Ndipo pale mtu ametiwa kwenye chumba cha hatari na wakaitwa wale madaktari waliobebea katika udaktari, wakaingia na wewe pale ndani, wakafunga na milango. Kwenye dhana zao ni kwamba ni wao peke yao, lakini kuna kikosi kamili shekhe chatoka mbingu ya saba kishahudhuria, chaongojea wakati ufike. Madaktari wakawasha makompyuta yao na mashini zao, ukatiwa mipira na paipu kila pahali, wataka kukuokoa wewe usife. Wazee wametulia tu, waongojea wakati ufike. Ikifika tu wanakata network, mambo yamemalizika. Akitoka daktari akwambia I'm so sorry, pole sana, imebahati mbaya amekufa. Sasa ndio pale uanze kulia, lakini wapi, mambo yashamalizika. Sasa Mungu ndo asema tarjiunaha, regesha hiyo roho inapotoka, in kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi wa kweli. Hakuna anayeweza. Kitakachokusaidia ni kipi, ikhwatal iman? Mungu asema falaula fa amma in kana minal muqarrabin, ikiwa aliyefikiwa na yale mauti katika watu waliokaribishwa kwangu, farauhun, basi raha tupu, wa raihanun, na manukato mazuri, wa jannatu naim, na malipo yake ni pepo. Wa amma in kana min ashabil yamin, ikiwa wewe katika wale watu wema, watu wa mkono wa kulia, Mungu asema fasalamu laka, amani juu yako, kwa wale ambao ni watu wa mkono wa kulia. Wa amma in kana minal mukadhibina ad-dallin, lakini ikiwa katika wale wenye kukadhibisha, kila unaloambiwa wewe bado tu, kila ukikumbushwa wewe ujitia hamnazo, Mungu asema fanuzulum min hamim, basi utashukia kwenye moto wa tasliyatu jahim. Kisha Mungu asema inna hadha, ya Muhammad, haya tunakuhadithia, la huwa haqqul yaqin, ndiyo haki ya yakini kabisa. Fasabbih bismi rabbikal azim. Lidhalika hakuna ambaye aweza kuregesha roho ikiwa yatoka. Ikhwatal iman, watu warudi nyuma na watie akilini sana, na uelewe ya kwamba hichi kipindi kitakufikia wewe na utakuwa huna la kufanya isipokuwa tu ni amali yako. Watu watakubeba waende wakakuzike, wakimaliza watakwenda zao. Yapi yanayotokea? Sisemi mingi, khutba inayokuja tutakuja kwenye hadithi ndefu, Ya Albara ibn Azib, mtu mwema akikata roho aenda akhira, yatokea yapi? Na mtu muovu akikata roho aenda akhira, atokea yapi? Chukua kisa cha mtajiri kuhusiana na hili la mauti, tufunge khutba. Kulikuwa na jamaa mmoja mtajiri, na Mwenyezi Mungu amempa mali kisawasawa, lakini kwa uzuri amemfanya ni mcha Mungu. Huyu tajiri mcha Mungu kweli kweli. Kwenye maisha yake Mungu alimpa mtihani, akawa aumwa na kichwa, kichwa cha ajabu. Kukatangazwa madaktari ambao wamesomea ugonjwa wa kichwa waje nyumbani kwake, wakawa waketi pale, kila kitu wafanya pale ili wamshughulikie yule tajiri. Siku moja tajiri amwambia daktari, kanichimbie kaburi. Daktari amwambia limadha? Akamwambia hakuna limadha, kachimbe kaburi. Akaenda akachimbiwa kaburi, thumma baada dhalika akatukuliwa akapelekwa, akalitizama lile kaburi, thumma baka, kisha yule tajiri akalia, akaregeshwa nyumbani. Baada ya masaa mawili matatu, famata, tajiri akafa. Akaswaliwa salatu dhuhri, akazikwa. Kwenye salatu la asri watu wamekuja wakaona jeneza lingine, wakaulizana, huu nani? Dhuhuri tumeswalia tajiri fulani, huyu wa asri nani? Watu wakaambizana, kwenye mazishi ya dhuhuri kulikuwa na madaktari wawili, yule mrefu kibonge kibonge ndiye huyu hapa twamzika. Basi Ibnul Qayyim al-Jawziyya rahimahullah alipokipata hichi kisa, qala, akasema maneno yafuatayo: mali tabibi, kwa nini daktari yamutu bidai alladhi, amekufa kwa ugonjwa ambao kwamba kad kana yubri'u mithlahu fima madha, alikuwa yeye akitibu watu kwa ugonjwa huu. Kwa nini amekufa huu daktari? Na yeye ndiye mjuzi wa huu ugonjwa. Natakiwa uelewe, kwake yeye ujuzi umezidi kwa sababu yuwaumwa yeye, bali linsanu ala nafsihi basira. Lidhalika kwake ilikuwa ni aula zaidi atafute dawa kutokamana na utungu anaosikia, lakini hilo pia halikuwezekana. Sasa Ibnul Qayyim asema halaka almudawi, amekufa yule mwenye kufanya dawa ambaye ni daktari, walmudawa lahu, na mwenye kufanyiwa dawa tajiri, tumemzika dhuhuri. Waman jalaba dawaa, mwenye kuagiza dawa vile vile atakwenda. Waman baahu, mwenye kuuza dawa atakwenda. Waman ishtara, na mwenye kununua dawa vile vile atafanyeje? Atakwenda. Kullu nafsin dha'iqatul maut, man lam yamut bisayfi, usipokufa kwa upanga, mata bighairihi, utakufa kwa sababu nyingine yoyote. Tanawwa'atil asbab, sababu za kufa ni nyingi, ikhwatal iman. Wal mautu wahidun, lakini mauti ni yale mamoja, siku ikifika utakwenda. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala waman yurid thawaba ad-dunya nu'tihi minha waman yurid thawaba al-akhirati nu'tihi minha wasanajzi ash-shakirin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minina fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ikhwatal iman, mauti yatamfika kila mmoja. Suala liko kwenye madha ba'da al-maut, baada ya mauti yanayotangulia yapi? Jiulize, utakuwa fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, ama utakuwa ni mkora uwe kwenye fi dhilalin wa su'ur yawma yushabuna fi nari ala wujuhihim dhuqu massa saqar. Hili ni suala kila mmoja akitoka Ajulize. Allahumma a'izza al-islama wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
الله أكبر الله.